Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika habari ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari sasa hivi. Ndio maana nimeileta habari hii kwa njia ya sauti tu ama audio, kwa sababu sijafika kwa studio, lakini kwa habari zingine nitakuwa naonekana kwa kamera. Lakini habari hizi ni breaking news ambazo zimetufikia. Kuna ajali mbaya ambayo imefanyika siku ya leo kule Taita Taveta ambayo imesababisha giza kutanda katika taifa letu la Kenya baada ya William Ruto kuhusika kwa ajali mbaya na kupoteza msichana wake ghafla na amepelekwa katika hospitali. Sasa huyu William Ruto ni nani? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa huja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Karibu nikufahamishe ama nikuhabarishe kwa undani. Mkurugenzi mkuu wa Kenya Ports Authority Captain William Ruto amelazwa hospitalini kufuatia ajali mbaya ya barabarani iliyotokea eneo la Taita Taveta siku ya Ijumaa. Kwa masikitiko makubwa, mamlaka hiyo imethibitisha kuwa binti yake alipoteza maisha katika ajali hiyo. Kupitia taarifa rasmi iliyotolewa siku ya leo, siku ya Jumamosi, Aprili tarehe 4, KPA ilisema, naomba kuyanukuu yale ambayo waliweza kuachilia katika vyombo vya habari. Tunasikitika kutangaza kwamba afisa mtendaji mkuu wetu Captain William Ruto alihusika katika ajali mbaya ya barabarani jana jioni alipokuwa akisafiri na familia yake. Kwa masikitiko, binti yake hakunusurika ajali hiyo. Tunatoa pole zetu za dhati kwa Captain Ruto na familia yake katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Captain Ruto ambaye ameongoza KPA tangu mwaka wa 2023 anaripotiwa kuwa katika hali thabiti hospitalini na anaendelea kupokea uangalizi wa karibu wa madaktari. Wakati huo huo, KPA imeweza kusema inaendelea kushirikiana na vyombo vya uchunguzi ikiwemo polisi ili kubaini chanzo cha ajali hiyo ambayo iliweza kutokea ghafla. Katika taarifa nyingine, ajali za barabarani zinaendelea kuongezeka nchini huku wasafiri wakielekea mashinani kusherekea Easter na kufungwa kwa muhula wa shule huu wa kwanza. Idadi ya waliofariki katika ajali ya barabarani ama katika barabara kuu ya Nairobi Nakuru eneo la Kariandusi karibu na Gilgil imeongezeka hadi watu 11 kufikia sasa baada ya mmoja wao kufariki dunia alipokuwa akikimbizwa hospitalini. Ajali hiyo ilihusisha matatu ya abiria 14 iliyogonga trela iliyokuwa imeharibika na kusimama barabarani. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa Gilgil, Winston Mwakio, trela hiyo ilikuwa imepata hitilafu ya kiufundi kabla ya matatu iliyokuwa ikienda kwa kasi kupoteza mwelekeo na kuigonga. Aidha, Kenya Red Cross Society imeripoti ajali nyingine iliyotokea majira ya saa 11 alfajiri katika eneo la Tunnel Fort Ternan, kaunti ya Kericho. Hizi ni habari ambazo zimefika katika meza yetu ya habari iliyohusisha mabasi mawili Na malori mawili yaliyokuwa yakibeba jumla ya abiria 66. Katika tukio hilo watu 20 waliweza kujeruhiwa, lakini hakuna aliyepoteza maisha. Watu watano walipata majeraha mabaya, huku wawili wakielekea kuendelea kupokezwa matibabu katika hospitali za rufaa, wengine wakiwemo watoto sita wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Fort Ternan. Kwa hivyo nyakati hizi ambazo tumefika, tunaomba wale ambao ni madereva kuendesha gari wakiwa makini, kwa sababu watoto ni wengi ambao wanasafiri. Shule zimefungwa, wengi wanaenda kusherekea Easter. Najua ka holiday kanasababisha watu wengi kusafiri kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba madereva wawe makini wakati huu, kwa sababu tunastahili kuokoa maisha ya Wakenya, kwa sababu wakati familia yoyote ile inapopoteza mwenzao inaonekana vibaya na kuomboleza kunajaa machozi. Kwa hivyo tunaomba madereva wote mnapoendelea kusafirisha Wakenya kutoka eneo moja kuelekea eneo lingine, hakikisha ya kwamba umepunguza mwendo, usiwe na mwendo wa kasi, kwa sababu ni vema tuchelewe, lakini maisha yaokolewe, tufikishe Wakenya wenzetu salama salimini. Kwa hivyo tunaweza kuthibitisha kwamba William Ruto ambaye ni kiongozi katika Kenya Ports Authority, yeye ndiye mkurugenzi mkuu, anaendelea kupokezwa matibabu hospitalini kufuatia ajali mbaya barabarani iliyotokea eneo la Taita Taveta. Tunaendelea kufuatilia haya, tukipata habari zingine kuhusiana na ajali hizi tutarudi ili kuwafahamisha. Kuna habari zingine ambazo zimefika, lakini nahakikisha nimefika kwa studio ili nikaweze kuonekana kwa kamera ili niweze kuzileta kwa njia ya ama kwa njia safi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kukueleza yale ambayo yanaendelea haswa katika taifa letu la Kenya kuhusiana na habari zile ambazo zimefika katika meza yetu ya habari. Lakini ikiwa unatazama na hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wetu wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, people, let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.